السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي يولج الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، عبد صادق، النبي الأمي الذي لا نبي بعده. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسخ الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة حسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumswalia na kumpelekea ziada rehma kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni Jumaa ya kwanza ndani ya masiku bora, siku 10 za Dhulhijja, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja wake walio wema. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kusikia ya kheri na kufata. Mwenyezi Mungu atuonyeshe ya kheri na atusaidie kwenye kuyatekeleza ya kheri. Mwenyezi Mungu atubainishie ya shari na atusaidie kwenye kuyaepuka ya shari. Ndugu zetu, wazazi wetu waliotangulia mbele yake, Allah awarahamu, awajalie nuru kwenye kabri zao. Tunao wazazi wetu, ndugu zetu, majirani zetu ambao kwamba ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awapatie dawa, awajalie kurudi kwenye shughuli zao, pamoja na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fil iman, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja, ndani ya haya masiku 10 bora, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia hakuna siku ambazo kwamba ya mali bora Mwenyezi Mungu anapenda mja wake kufanya ibada za kheri kama hizi siku 10. Na mimi na wewe isitupite hizi siku tukaja tukauma vidole vyetu kwa majuto, mbona sikusimama kwenye kheri? Ni siku kidogo ikiwa zimetupita nyuma. Leo ikiwa ni siku ya tano, leo siku ya tano, hujafanya kheri yoyote kuanzia tulipoanza mwezi huu mpaka leo, wewe hujafunga, hujasoma Qur'ani, hujakaa msikitini kwa ajili ya itikafu. Kabla ya kuendelea na khutba, tukumbushaneni tu kuna ibada ya itikafu na tuko ndani ya msikiti.
Ni matarajio yangu kwamba kila aliokaa ndani ya msikiti ameweka nia ya itikafu, na kama hujaweka, eka nia ya itikafu upate thawabu nyingi zaidi, thawabu za itikafu, thawabu za kusikiliza khutba na thawabu za kuhudhuria mapema kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu. Huu ni mwezi unatuhitaji sisi kufanya kheri nyingi sana, na ikiwa tunaelekea mbele siku ya Jumanne inshallah itakuwa ndo siku kubwa zaidi ambayo kwamba ni siku ya Arafa, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu tushaieleza sana ubora wake ndani ya msikiti kama huu, na hakuna asofahamu ubora wake kwa yale ambayo kwamba tuna mazoea ya kuswali msikiti huu katika mwezi kama huu wa Dhulhijja. Tushaeleza sana ubora wa Dhulhijja. Dhulhijja ikimalizika, hii ni siku ya Arafa, kutakuwa na siku ya udhiya ama siku ya kuchinja. Ndo malengo ya hotuba yetu kuelezea hili chinja. Kwa yule ambaye kwamba ametia nia ya kuchinja, hafai kukata vile vinavyokatwa kwenye mwili wake. Nitakuwa bado sijafahamika. Nyele tuna mazoea ya kuzikata, makucha tuna mazoea ya kukata. Hizi kuanzia kuandama kwa mwezi wa Dhulhijja hufai kukata hata ndevu, hata kichwa, hata masharubu, mpaka baada ya kuchinja ndo ukazikate hizo zote ambazo kama unataka kupunguza, kama ni kunyoa, kama ni kupunguza makucha, kwa ajili ya kupata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia lan yanalu Allahu luhumuha wala dimauha, Mwenyezi Mungu hataki nyama wala damu, kwamba tukichinja Mungu anachukua damu sisi tunakula. Anatueleza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya ya 37, Mwenyezi Mungu hataki nyama wala hataki damu. Tunachinja, tukichinja nyama tunakula sisi, ndo tunaokula nyama. Mwenyezi Mungu anachokiangalia ni nini? Attaqwa minkum, uchaji Mungu kwetu sisi. Akichinja mtu hafai kuuza ile nyama ya udhiya, ni haramu kuiuza nyama ya udhiya, na hata wewe ukaletewa bado hufai kuuza kama imekuwa nyingi kwako. Tafuta mtu umpatie, usiuze nyama ya udhiya. Kwa wale wanaochinja udhiya, hata zile ngozi msiuze. Unaacha sijui zinaitwa nini huku, zile miguu, kichwa, sijui nini, madamu hizo zitumike, kuna mahali ukizipeleka hizo unapata pesa nzuri sana. Ni makosa kuuza nyama ya udhiya. Kama umeletewa kwako ni nyingi, tafuta mtu umpatie, lakini sio kuuza chochote kwenye yule mnyama. Wanyama tunaotakiwa kuwachinja ni wanyama waliokamili, wanyama ambao kwamba wana afya nzuri, si kimnyama ambacho kwamba kimelegea kinajifia chenyewe. Wewe kati ya nia ya udhiya ndo huyu kabisa. Mnyama ameugua muda mrefu, kamtilia nia, huyu ndo utamchinja siku ya Idi. Mnyama ana kasoro yoyote, ni tongo, ajapo amenenepa, amekuwa vizuri, lakini ni kiguru, ana ila yoyote ya kumtia kasoro huyu mnyama, huyu mnyama hufai kumfanyia udhiya, na akuwe mnyama wa kiasi cha sawasawa kuanzia miezi 6 kama ni mdogo kama mbuzi, kondoo, miaka 2 kwa ng'ombe, miaka 5 kwa ngamia. Hawa ndo wanyama ambao kwamba tunatakiwa kuwachinja. Je, tunafaa kushirikiana tununue ng'ombe tuchinje? Baadhi ya ulama wameruhusu hilo, kwa hiyo halina shida kwenye kufanya udhiya. Hii ni udhiya, asili yake imetoka wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratu Safat, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 102 anatuelezea kumbukumbu ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, na ni wakati kama huu Nabii Allah Ibrahim alipata ndoto ya kuota kwa siku ya kwanza kwamba anamchinja mtoto wake. Ujue Nabii Allah Ibrahim, vaa viatu vyake, huyu alikaa muda mrefu bila ya kupata mtoto, mpaka miaka 90 ndo anabashiriwa mtoto. Anampata mtoto, mtoto huyu huyu anamuota anamchinja. Wa ru'yatul anbiya'u sadiq, ndoto za mitume ni za ukweli. Ikamtatiza sana hii ndoto. Siku ya pili akaota tena anamchinja mtoto wake Ismail alayhi salam. Akaona bado wasiwasi unamuongezeka. Siku ya tatu akamuota tena anamchinja. Akaona hapa tulipofika ni kumuita mtoto nimsikilize na upande wake. Hili baadhi ya ulama wanatuambia ni kuangalia kipimo cha mafunzo ya mtoto alompatia. Tutakuja kufafanua baada ya hili kuisoma hili aya tumalize. Anatuambia Mwenyezi Mungu, falamma balagha lahu sa'ya, Nabii Allah Ismail alipofika umri wa kutembea na babake. Kuna umri si rahisi kumwona baba amebeba mtoto. Eti unaonekana kwa genge la wanaume wazee wamekaa, wewe uko na mtoto, watu wazee wote wanakuambia bana, wewe vipi bana wewe? Watakushangaa wewe kila ukienda na mtoto tu, mtoto mdogo ambaye kwamba ananyonya, si rahisi kumwona mwanamume. Tuna visingizio na wala si dhambi kumbeba, lakini wanaume wana visingizio vyao, atanichafua, sijui atalialia ovyo, hatutaki huyo. Lakini mtoto akianza kutembea mwenyewe, maswali mengi, si baba, si hiki hiki, hapo usikia raha mwenyewe ukitembea naye, wao una raha, usishike hicho, wapo ndo waona raha. Sasa baba ndo hutembea naye hope mtoto sasa, lakini wakulialia hatembei na yeye, ataniaibisha. Sasa huyu Nabii Allah Ismail alikuwa amefikia umri wa kutembea na babake. Falamma balagha lahu sa'ya, as-sa'yu ni mwendo. Ulama akatuambia kuanzia miaka 7 mpaka miaka 9 mpaka 13. Natuambia faqala Nabii Allah Ibrahim akamwita mtoto wake akamwambia, mwanangu, twende matembezi. Katika kutembea akamkalisha chini kama baba na mtoto. Qala, akamwambia, ya bunayya, e mwanangu mzuri, ewe kijana changu kizuri, nini, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi babako, si mimi ni babako, ndiyo mimi naonyeshwa kwenye usingizi kwamba nakuchinja. Manake nishakuota mara tatu mwanangu, wewe nakuchinja mimi. Na mtoto baada ya kusikia maneno kama haya kwa babake, babake akamwambia fandhur madha tara, akampa option mtoto, una hiari lakini angalia mwenyewe waonaje. Mtoto akamwangalia babake akamwambia baba qala ya abat, babangu kipenzi, if'al ma tu'mar, fanya kile ulichoamrishwa. Sasa huyu ni mtoto, kajua vipi hili ni amri baba kaamrishwa? Mtoto akamwambia baba, fanya kile ulichoamrishwa na Mola wetu, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Mlango mwingine huu, mtoto anamwambia baba, insha Allah baba, utakuja kunipata mimi katika makundi la watu wenye subra, wa inna Allaha ma'a as-sabirin, Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wenye subra ya hali ya juu. Sasa mtoto anamwambia babake, utakuja kunipata inshallah kwenye wale wenye subra za hali ya juu, miongoni mwao ni mimi. Baba akamchukua mtoto kutekeleza hili la kuchinja. Kwa kiswa kirefu ni maarufu, tunawakumbusha wazee tu viswa vao sana, wakielezana hizi, wakisimuliwa sana hizi. Akamchukua mtoto kutaka kumchinja, ambao kwamba siku aliojua kuchinja ni yaumu Arafa, siku ile udhiya ya 10 ndo akaenda kutekeleza kumchinja. Akamwambia mke wake, Mwandae mtoto leo naenda kufanya naye matembezi, lakini mke alijua huyu anaenda kumalizwa mtoto huyu, akamwandaa vizuri mtoto anaenda kutembea, shetani akawa anapita baina yao, anakuja kwa mama anamwambia wewe unamwacha mtoto akauliwe. Anakuja kwa mtoto na kote hakufanikiwa. Mama akachukua jiwe akamrusha, mtoto akachukua jiwe akamrusha, Nabii Ibrahim akachukua jiwe akamrusha, akaona hakufaulu shetani. Shetani kwetu, inna shaytana lakum aduwwun mubin. Anaona Ibrahim alayhi salam akitekeleza hili ndoto amefaulu pakubwa sana. Sasa anafanya kipopote asitekeleze. Alipoenda akaanza kumchinja kwa urefu wa kiswa kilivyo, kila akikata shingo haikatiki, kila akikata shingo haikatiki, akikata jiwe linakatika. Mwisho akaletewa kondoo min aljanna, badali ya kutekeleza kwa vile Mwenyezi Mungu ameona uchamungu wake na kutekeleza amri yake, akamletea kondoo akachinja. Ndo ikawa yaumun nahar, siku ya kuchinja, ambayo kwamba iko mbele yetu ni siku ya Jumatano. Siku alojua ni siku bora yenye vitimbi vingi, vyenye vitisho vingi walivyovipitia, ni siku ya Arafa, na ndo siku kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kaiboresha sana hii siku. Isikupite hii siku bila ya kufanya ibada aina yoyote. Ikiwezekana jifungie kwanza, chukua off haswa kuanzia asubuhi, ushinde kwenye ibada tu. Ikiwezekana ubaki msikitini kuanzia fajiri mpaka ukitoka magharibi. Panga mambo yako kuanzia hadi leo. Ukifika siku ya pili mwenyewe, hii ni siku ya ibada tu, kwa sababu atajuta mtu kuipata hii ni siku na ayo hajapata kitu. Sasa turudi kwenye hii aya. Mwenyezi Mungu ametueleza hapa Baba Ibrahim alimuita mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu mzuri. Ni mafunzo gani tunayapata kwenye hii kuita? Tuna tabia ni kwenye malezi hii, tarbiyatul aulad. Mtoto muite kwa majina mazuri, anafurahi yule mtoto. Muite mtoto majina mazuri, mtoto wangu, kijana changu, mzuri wangu, jembe langu, simba wangu. Lakini kumuita mtoto majina ya kebehi ni kumdhalilisha yule mtoto na kumuua kiakili, kisaikolojia. Kumuita mtoto we mjinga kuja hapa, we gaidi kuja. Majina haya ukorofi ukorofi hatufai kuwanasibisha nayo watoto wetu. Hata mtoto akiwa ni gaidi, usimwambie mtoto wewe ni gaidi. Mwambie mtoto wewe ni mzuri, najua mtoto wangu wewe ni mzuri, labda kuna kipi umekosewa ndio maana umekuwa mkali hivi leo. Usiwe hivyo, mimi sijakujua hivi mtoto wangu. Hata kama unajua ni gaidi, sisi tunawaongeza wenyewe, tunawafurisha vichwa wenyewe. Unaambia huyu ni gaidi huyu, unaita nani? Unaita nani? Naita Ahmed. Ahmed ni jeuri, usiite huyo. Huyu unajua ni kijana wangu huyu. Sasa hapo utakuwa unamdhalilisha ule mtoto. Akitembea anasema hata baba yangu anajua mimi ni gaidi, nitakuua kwa sababu babangu mwenyewe anajua mimi ni gaidi. Sasa nani kampa cheo, kampa certificate ya ugaidi? Ni wewe mzazi. Wewe mzazi, wewe mzazi ndo ulomfurisha mtoto kwenye ugaidi. Tuchunge sana kwenye majina ya kuwaita watoto. Falamma balagha lahu sa'ya qala ya bunayya inni ara. Hei, utakuja kwamba anamwambia mtoto fanzur madha tara, angalia mtoto wangu, waonaje? Ushauri anaomshauri mtoto huyu. Mtoto, ndugu zangu ni Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Aya ni ndefu. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Lengo langu ni hapa kwenye kuumbaji. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tukiwa jenda mbili, kuna wanaume na wanawake.
Akatujalia mahaba baina yetu, mawaddata wa rahma, watu kupendana. Ndio akatuwekea misingi kwetu sisi umma, sio Waislamu, wanadamu. Kuna mfumo wa kimaumbile ambao kwamba tuko nao sisi. Maumbile yetu tumeumbwa wawili wawili, kwa lugha rahisi tumeumbwa wawili wawili, mwanamume awe na mwanamke. Ni haramu, haiwezekani mwanamume awe na mwanamume mwenzake, haiwezekani, haitekelezeki mwanamke kuwa na mwanamke mwenzake. Ni lazima kuwe na opposite sex, mwanamume na mwanamke, mwanamke na mwanamume, ndio wanafaa hawa kujenga msingi wa familia. Nabii Allah Ismail, funzo analotupatia, tunaona shetani alizunguka kwa baba, akamfuata baba akamwambia, we ndoto tu unataka kumchinja mtoto, akapigwa na jiwe. Ndio maana hili aramu hii kurusha mawe, waloenda kwenye ibada ya hija siku baada ya nahari wataenda kurusha haya mawe kama kumbukumbu ya Allah Ibrahim aliyoyafanya. Wataenda, akaenda kwa mamake akamweleza kwamba yule anaenda kumchinja mtoto kwa ndoto tu. Mama akachukua jiwe akafanyaje? Akampiga. Hawa ni wazazi wawili, ni baba na mama, walompa malezi mtoto mpaka mtoto akiwa bado ni mdogo anashauriwa na baba yake kwa jambo kubwa la udhiya, la kuchinjwa yeye. Jaribu kwa hawa watoto wetu, huyo mtoto ana malezi ya mama kama mnamna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, al-ummu madrasa. Hawa akina mama ni madrasa, ni chuo, ni garaya. Hawa akina mama hawa ni garaya hawa wa kufunza watoto. Ndio leo ukiona kwingi wazee wameachana na mabibi zao, unakuta watoto kuna mambo hawaelewani na baba yao, na wengi huzikosa radhi za baba kwa sababu wanamuona baba ndo adui ya nani? Ya mama. Hawa mama ndo garaya ya watoto. Lazima mtoto akuwe na mama. Mtoto asokuwa na mama, basi mama iwe mama ameaga dunia, lakini bado haijakuwa ndo alelewe na baba tu. Baba amtafutie mama huyu mtoto, amweke pale, bado wa kumlea nani? Huyu mtoto. Akiwa mtoto ana mama wa kumpa mafunzo mazuri, bado awe na baba. Mwenyezi Mungu ametuambia inna khalaqnakum min dhakari wa untha, tumeumba mwanamume na mwanamke. Leo tunatatizika miji yetu tukitafuta sulhu ya watoto. Jamani vijana, jamani watoto, jamani sijui jamii inapotea. Tuangalie jamii zetu tunavyoishi, utakuta kuna aya ya Mwenyezi Mungu tunazicheza shere. Mtoto anaelelewa, kisha mabinti wa Kiislamu leo anajipa sifa kwamba usingle mother ni raha, wakati hakuna single mother anaelea mtoto. Hili ni uongo, wanapitia hali ngumu kweli kweli. Malezi ni ya mwanamume. Hata mwanamke awe milionea vipi, bado anahitaji mwanamume wa kumuongoza kwenye familia, sio mali yake. Kwenye familia, kwenye malezi ya kulea watoto, ni mwanamume apatikane kwenye nyumba. Anapokosekana, na hili ni kwa wale mababa wanaosafiri muda mrefu, jaribu nyumbani kwako uishi na watoto muda wa kuishi, adabu itengeneze, kisha safiri kwa muda wa mwaka mpaka miaka miwili. Ukija utakuta tabia tofauti kwa watoto. Watoto ilikuwa swala hawakosi, unakuta ukipigia simu kwa majirani, watoto wangu wanakoswali, hawaswali. Ni nini? Si kwamba mama hawatumi kuswali, anawatuma, lakini anavyowatuma mama sivyo anavyowatuma nani? Baba. Baba anakuwa nao msikitini, anaangalia Ali yuko wapi? Yule. Ahmed yuko wapi? Ndo yule. Abubakar yuko wapi? Ndo yule. Hassan yuko wapi? Ndo yule. Anawajua watu wangu wote wako wapi? Kwenye safu. Lakini mama hata akija msikitini ako wapi? Ako upande mwingine. Mtoto anaweza akaja hapa akachukua maji akajiweka kwa kichwa akaenda nyumbani, natoka moski. Mama atamwambia nini? Haujatoka moski.
Kuna mafunzo ambayo kwamba baba ukisafiri, na hili kwa wazee wangu walioko hapa washaya observe, wao wanaelewa ni yapi ninayozungumza. Baba akiondoka kwenye nyumba, akija baadaye anakuta tabia tofauti kwa watoto wake mwenyewe aliowazaa, kwa sababu kina mama huruma zao wengine zimepitiliza, yaani wana huruma mpaka wanakera kwa lugha za kisasa. Huruma zimewajaa mpaka muache. Wewe utamfungia mtoto asile kwa sababu hakuswali, yeye akamfichia chakula, baadaye akamwamsha akala. Kula kijana wangu, lakini kesho ukaswali. Umeona mama yako anakupenda. Hii ni kukuibia wewe mtoto. Ukiona mama wewe unampa adhabu mtoto, yeye anazunguka na nyuma, anaitangua adhabu yako, ni kukuibia mapenzi ya watoto kwako, kwamba baba ni adui. Umeona amekunyima chakula, mimi ni mzuri, nimekuletea chakula. Haiwezekani mtoto analewa na mama peke yake, haiwezekani mtoto analewa na baba peke yake. Huyo mtoto atakimbia, atatoka kwenye line. Tuangalie kwenye mazingira yetu, vijana tunaotaka kuwaongoza, je, wako na mababa kwenye nyumba ama ni vijana wanaolelewa na maabuba? Vijana wanaelewa na nyanya zao, bibi zao ndo wanawalea. Bibi ni huyu abuba ndo anemlea mtoto. Hakuna mtoto, hakuna mtu mwenye huruma zaidi kama abuba. Abuba ndo mama wa mtoto. Maabuba siku hizi wengine mpaka wanaitwa mama, haitwa abuba tena. Yaani mtoto kimjukuu ameishi hapo mpaka anajua jidi yake ndo baba, abuba yake ndo nani? Ndo mama yake. Yule mama yake anamuona kama sister yake ama dadake. Sometimes anamuita mpaka kwa jina lake. Ni kwa sababu tumeenda kinyume. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kwenye hichi kisa katupa malezi mazuri sana. Ni baba na mama wamekaa wakamtengeneza mtoto, baadaye akawa ni mtoto wa kushauriwa kwenye jambo kubwa. Watoto wetu, tofauti yetu ya watoto wetu na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, watoto wetu tunawalelea kisingul. Ikiwa ni mimi baba, basi ni single baba, nalea mtoto mimi peke yangu. Huyo mtoto hatoingia kwenye line. Baba unaenda kwenye majukumu kuanzia asubuhi unarudi jioni, utaweza kuniambia mtoto huyu kuanzia asubuhi mpaka jioni kashinda na nani? Umemwachia mtoto pika hii, ananua mimi siwezi kulea mimi. Mtoto atakula, mtoto huyu ni mkubwa, nitalea mwenyewe. Bado ya fanya sulhu na mke wako arudi mlee mtoto. Fanya suluhu kivovote, murudi mkae chini mulee watoto, ndo watoto wapate misingi bora, wapate misingi muhimu kwenye maisha. Hawawi sawa mtoto wa single mother na mtoto aliolewa na wazazi wawili, wazazi ambao kwamba wanajua kulea ni nini, hawatokuwa sawa na mtoto ambaye kwamba amelelewa na single father. Tulirekebisheni hili ndugu zangu Waislamu. Ikiwa tunalia vijana wetu wamepotea, tuangalie kwenye majumba yetu. Je, ni nyumba ngapi zenye mababa ndani? Baba bimaana alkalima, awe ni baba kweli, sio baba alokaliwa chapati. Tueleze hayo pia, tuambiane kote kote. Hakuna nyumba ikawa mwanamke ndo mwenye sauti kumliko nani? Kumliko mwanamume. Nabii Allah Ibrahim alimwambia mke wake, muandae huyu mtoto, nataka kwenda naye kutembea. Sheitani akamfata, akamwambia yule anaenda kumchinja yule mtoto. Alijua mke wake kwa mwanangu sitomuona tena. Wewe muhimu mpangie mtoto wako jambo tu, mama hakuliridhika. Uangalie yale utakaoyajibiwa ndani ya nyumba, yale utakaoelezwa ndani ya nyumba. Sasa mwenye amri ni mke, tumeoa waume wenzetu, yaani ni mke uko naye, lakini yeye ndo mwenye amri zote. Kisha utaniambia huyu ataitengeneza familia ikuwe sawa sawa? Hakuna nyumba yoyote itakayokuwa watoto wenye mwelekeo kwenye msimamo wa dini, nyumba ambayo kwamba mama ndo mwenye sauti kumliko baba. Haya ni matatizo ya pili ambayo kwamba yanajitokeza kwenye hii aya. Watoto kulelewa na masingul mother na masingul father, watoto hawa hawawi watoto wenye kutegemewa kwenye dini yetu. Watoto ambao kwamba wanalelewa kwenye familia ambazo kwamba wamama ndo wenye sauti kuwaliko wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza hata kuoa binti zao. Katika vigezo vya mwanamume anayefaa, mwanamke anayefaa kuoa, Angalia kwenye wazazi wake, baina ya babake na mamake, nani mwenye sauti? Ukiona baba hana sauti kwa mke wake, chunga kuingia hiyo boma. Ama wewe pia ukubali unaoa mtu akuja afanyeje? Akuweke chini, kwa sababu kashapata mafunzo ya direct. Hayo si ya kufunzwa. Anaona baba haruki kwa mama, na akija kwako pia yale ya mama yake kule atayalazimisha hapa, ni lazima yakuwe, yasipokuwa ndoa ifanyeje? Ivunjike. Leo ndoa nyingi hazistahamili kukaa. Tunajiuliza, watoto wa siku hizi, wanawake wa siku hizi wanataka kuwa super power kwa nyumba. Ndio maana kila mmoja yeye ni mume, anajiona anakuwa mjinga. Yeye mwanamke ndio kuja kupanga. Leo tunalalia huku, kesho tunalalia huku. Leo hapa mamako asikuje, kesho dadako asikuje. Yaani yeye ndio mwenye amri, nani akuje, nani asikuje. Ndio nakuta ndoa zetu hazina thamani kwa sababu haya misingi tumeenda tukaipoteza. Nabii Allah Ibrahim anamshauri mtoto ambaye kwamba wamekaa wakamlea wawili, sio mtoto alomlea peke yake. Anakaa kumshauri mtoto ambaye kwamba wamemlea, akona mama mwenye akili ya kuwa yeye ni mke sio mume. Akona Baba Ismail, akona baba aliye kama baba, akona mama aliye kama mama. Kila mmoja akasimama kwenye nafasi yake. Ndio Nabii Allah Ismail akawa ni mtu bora mpaka akamwambia babake, utakuja kunipata mimi baba miongoni mwa watu wenye subra. Subra kaisomea wapi? Kaisoma kwa mama yake mzazi. Hii ni kushauriwa akubali kwamba huyu ni babangu, kumsikiliza mzazi. Kayasoma wapi? Kayasoma kwa wazazi wake. Tofauti ya watoto wetu sasa na hali tulizonazo, tunalea watoto tukiwa baba peke yake, tunalea watoto tukiwa mama peke yake. Ndugu zangu Waislamu, tusikatizane tamaa. Kutafuta tunatafuta. Kuna muda hubidi familia baba akae mbali na familia yake, lakini twende mbio tuendavyo, tufanye bidii sana, kazi zetu tuzifanye karibu na familia zetu. Kuna umuhimu sana kwenye malezi familia ya watoto kulelewa na wazazi wote wawili. Mtoto akiamka anaita baba, akiamka anaita mama. Si akiamka yeye ni mama mama mama, mpaka wewe anakuita sometimes mkikutana anakuita wewe, lakini anakuita mama kwa kuzoea kuita nani? Kuita mama. Wewe baba, badala kuita baba anakuita mama, baba, kwa sababu ya mazoea ya watoto. Ili mradi tuwapatie malezi hawa watoto ambayo kwamba yataendana na dini yetu ya Kiislamu. Mtoto anakuambia, anamuita ya abati if'al ma tu'mar, ulichokiamrishwa. Hii ni amri huyu mtoto kafundishwa na wazazi wake kwamba ru'yatul anbiya sadiqun, ndoto za mitume ni za ukweli, na mtoto akakubali kwamba baba yake ni mtume na mama yake ni mama kwake. Kawalelewa hawa wazazi. Watoto tunaowalea, mazingira tunayowapatia, tunawapatia mazingira tofauti. Kisha wakiwa wakubwa tunaanza kuleta hasira kwetu, na tumeharibu kuanzia mwanzo. Mtoto hamtambui baba mpaka anafika umri wa utu uzima. Anakuja mzee anakwambia, mimi wewe unanijua mimi unaitwa. Anapelekwa kando, anaambia unamjua huyu? Asimjui. Muhimu angalia vizuri, hamfanani huyo. Ndio mtoto anaanza kucheka cheka, hatufanani. Kwani nani huyu? Ni baba yako huyu. Huyu ndo baba yako huyu. Kisha mnatarajia hapo kuwa na heshima kweli na adabu? Yaani anaonyeshwa stranger kwamba ndo baba. Ni kama stranger tu, maana yake ameitwa tu njoo, ameibwa mtoto, amehijackiwa, anaambiwa bana huyu ni nani? Huyu ndo baba yako huyu. Wewe angalia vizuri, unajua iwe mtoto anaambiwa tu, unaona ukifika Nakuru mahali fulani, hao ndo kina baba zako wako hapo. Kisha utataka huyu mtoto anakuwa na hasira ya hali ya juu sana kwenye moyo wake. Anakuwa na chuki kwamba hawa wanaume wote, kwa lugha zinazotembea mitandaoni, kwamba wanaume wote hawa ni keli. Hizi ni lugha ziko. Nimeongea kwa lugha ya Kinubi kusudi ili iwe lugha huende ikawa ya adabu kwenye mitandao tunaoposti. Wanaume hawa ni kwa sababu akiangalia amelelewa na mama yake peke yake, hakumjua baba. Baadaye anakuja kwa huyu nani? Huyu ni baba. Huyu kwenye maisha Anaona ni raha kuishi peke yake. Hata mama yangu alinilea bila ya baba. Wewe unataka kumchukua huyu mfanye nyumba, huyu unakaa wewe ndo uchunge hilo yai lisivunjiki. Yaani mke anakuja kama yai, wewe ndo unalichunga lisivunjiki. Maana yake yeye hajali kuachana, hajali, wewe ndo unaona aibu. Ni kwa nini? Mazingira aliolelewa. Ndugu zangu ni Waislamu, tukitaka kurekebisha miji yetu, tuwalazimisheni hawa vijana kuoa kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwaambia, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Hawa watoto wetu kuna mahala ikifika baba unasimama kuwalazimisha ndoa kwa sababu ya kutengeneza good future ya vijana ama wajukuu wanaokuja. Bila hivyo watalelewa watoto na masingle mothers, watalelewa watoto na masingle fathers, vizazi vya baadaye vitakuja vitaporomoka huko. Nilianza kusema kwamba hakuna mtoto ambaye kwamba atakuwa sawa na mtoto aliolelewa na wazazi wake wote wawili. Wa single fathers wana tabia zao walizojikreatia wenyewe kwamba kuishi bila na mwanamke ni kitu dhambi. Ndio huyu katika maisha yake yote anaona kwamba hawa wanawake ni sawa sawa tu, hakuna lolote, hata babangu alinilea peke yangu. Tulazimisheni, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vijana wetu kubaki kwenye ndoa zao na wafundishe subra. Maana ya ndoa ni matukio baada ya matukio. Watu wanachodhania kwenye ndoa ni furaha daima. Hakuna furaha kwenye ndoa, uongo. Furaha watu wana kwenye ndoa hapana, mashallah ni couples walifuatana muda mrefu kuanzia 2016 mpaka leo, mashallah wameoana, couple wazuri. Uongo. Ngoja waingie kwenye ndoa na lala pamoja na kuamka pamoja, ndio tutajua hiyo couple ni nzuri kweli ama ni uongo. Sasa hili la kuwalazimishana kuolewa na kuoa, wafundishwe pia subra, kwamba ndoa umefanya amri kubwa ya Mwenyezi Mungu, yani umekamilisha nusu ya dini. Hizi ibada zote, nguzo zote za Uislamu ziweke upande mmoja, na ibada zote unazozijua wewe, kisha ndoa ikae upande mmoja peke yake. Ndio maana ya ndoa hiyo. Ndoa peke yake inajisimamia, halafu ibada zingine zote zinakaa peke yake. Hapa ujue eti hili kwamba ni rahisi yake, unajidanganya. Eti ndoa, hebu kaa mahali jitafakari mwenyewe. Hii ni ndoa, ni kipi zaidi? Ndoa si ni raha tu. Unaoa, unapikiwa, unavalishwa, unatembea na mwenzako, unafurahi, kisha eti imekuwa ni nusu ya ibada zote. Kina haji, kina swaumu, kina sijui Lailatul Qadr, sijui Arafa, zote ziweke upande mmoja hizo. Halafu upande huu simamisha ndoa, eka kwenye mizani, zitakuwa ziko sawa sawa. Ya akhi, wallahi utaelewa maana ya ndoa ni nini. Ukishajijibu hili swali utajua maana ya ndoa nini. Ya akhi, haiwezekani kitu kirahisi tu kiwe bure, eti uishi kwenye starehe, unaenda kuswali, alhamdulillah nishakamilisha nusu ya dini, bado nusu nyingine. Sasa kuswali tu, kukaza kuswali na kufunga tu. Yeye utaswali, utaenda nyumbani, unaingia mtu hayuko, ameenda na kila kitu, unaangaliwa wewe sasa utafanyaje? Kama tuliozungumza wiki iliyopita, unajisahau, unaanza kutoa aibu za mwenzako, ndo pale unakuwa umefeli kabisa fi dunya wal akhirah, kwamba ndoa ni mitihani mwanzo mwisho. Leo vijana wetu hawataki mtihani wa aina yoyote kwenye ndoa zao. Akimuudhi naenda zangu kwenda, yaani akiudhiwa kidogo tu, akipigiwa simu tu yake, nimemuona mke wako mahala fulani, simu chukua kila kitu nyumbani kwangu utoke, japo nisikukute. Yaani wewe kirahisi tu unaivunja ndoa kwa sababu ya ushahidi wa nini? Wa simu. Unavunja ndoa kwa sababu ya ushahidi wa video. Unavunja ndoa kwa sababu fulani amekwambia. Someni Qur'ani tuelewe maisha yanaenda vipi, ndugu zangu Waislamu. Nafikiri nimezungumza sana. Mafunzo kwenye hichi kisa nishakizungumza mara nyingi sana, kisa cha Baba Ibrahim kwenye kuelezana mtoto wake kwenye tarbiyatil aulad. Lakini leo nimekuja upande wa watoto kuhimizana jamii zetu kuwalea watoto tukiwa jenda zote mbili, na tuwahimize vijana wetu na wasichana wetu kuwa kwenye ndoa.
Walazimishe vijana wako waoe, walazimishe wasichana wako waolewe, kwa sababu hii ndio itakuja kutengeneza future iliyo bora. Ikiwa hawa vijana wa sasa wanawapeleka mbio hawa wazee, hawa wazee wanajua wanayapitia hapa kijijini hapa. Kama kuna watu wanajua matatizo ya kijiji yanayoendelea ni hawa wazee tulionao, kwa sababu muda wote wanakaa kwenye masuluhu. Lakini leo wazee wangu niwaambie, suluhu tunazozifanya tunafanya na watoto waliolelewa na masingle mothers, wallahi tutapata shida mpaka tutaingia kaburini. Ikiwa nyumba tulionazo, boma tunaoishi nazo, wenye sauti ni maabuba. Sijatukana, nieleweke vizuri maana ya khutba, bimaana alkalima ya khutba. Sijasema kwa mababa hawafai kulea, lakini naeleza matatizo yalikochimbuka. Nyumba nyingi zilizo kwetu leo, wanawake ndo wenye masauti kuliko wanaume. Tukizihesabu nyumba zenye wanaume hapa kwetu, tutazikuta hata 10% hazifiki. Yaani nyumba baba yuko, mama yuko. Nyumba nyingi ni wajukuu wengi na abuba mmoja tu ndo yuko hapo. Huyo mtoto atampangia abuba acha kufanya. Kuna watoto wengi kwenye boma moja na maantis ndo wako hapo. Yaani mtoto atana kumpangia anti yake, leo watu nafanya hivi na hivi, ama mwenye sauti ni anti. Sasa ndo matatizo tunaodili nayo sasa ni haya hapa. Ikiwa tunasumbuka siku zote, kwa nini vijana wetu hawaelewi? Angalia hizi boma zote za vijana ambao kwamba hawaelewi, utakuta nyumba hizo zinaongozwa na wanawake, sio nani? Sio wanaume. Mwanamke, mtu Mwenyezi Mungu anatuambia laisa dhakaru kal untha, hawawi sawa mwanamume na nani? Na mwanamke. Hata mwanamke awe na mali vipi, haezi kuongoza familia. Nikaomba wanaume tunaofanya makazi mbali tujibidishe sana kuyamaliza yale ya mbali, ili tupate kitu cha kutuweka karibu na familia zetu. Kuna uhaba, kuna ukubwa, kuna ubora zaidi ya wanaume kupatikana kwenye manyumba. Kama tumefeli hapa katikati, watoto wanalelewa bila mababa, basi hawa tulionao tuwaozesheni, ili hawa vijana wakiwa wazee wasisumbuke kwenye kurekebisha makesi na watoto wao. Ikiwa hawa wazee wanapitia ngumu, basi hawa vijana wa leo hawa ndo watakuja kuipitia kweli kweli. Hawa mtapigwa makofi ya machi kwenye mikutano ya watu vijana. Amachi utakuwa wakati ndo mzee umekaa hapo, wale mnawafanyia kesi watawapiga paka makofi. Ikiwa hawa wanatukanwa, nyinyi itakuwa ni zaidi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunalea watoto na jenda moja peke yake, na msingi wa malezi ni baba na mama. Ndo kiswa kizima namna kilivyotufundisha Mwenyezi Mungu mpaka hapa. Elimu ladhina sami'una alqawla fatabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.